Alama za Nyakati, msikilizaji, karibu sana katika Alama za Nyakati siku njema ya leo. Naamini mzima wa afya. Mimi ni Veronica Frank, karibu sana sana sana. Siku ya jana tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza mengi sana katika Alama za Nyakati. Naamini unaendelea kufuatilia simulizi hii na naamini mpaka mwisho utakuwa pamoja nami katika kuikamilisha simulizi hii ya kusisimua inayomhusu ndugu yetu, kijana wetu, Tanzania mwenzetu. Uzuri pia anaishi hapa pa Dar es Salaam. Kwa sasa hivi anaitwa Christopher Chapchap. Yeah. Jana tuliweza kufahamishana mengi, nami leo natamani niweze kukukumbusha yale tuliozungumza siku ya jana, alafu nipate nafasi kukufahamisha ambao wananipa nafasi ya kuzungumza hayo studio siku ya leo. Jana tuliweza kuishia pale ambapo Christopher ameenda kufanya deal tena, na huu mfumo wa maisha yake Christopher ndo anaamini kipato chake kinapatikana huko na anaamini mafanikio yake atayapata huko. Kwa hiyo kuna matumaini ameweka huko. Takumbuka Christopher na mganga wake ambaye kwa mujibu wa maelezo yake kwamba ndiye alikuwa anaamini amemsafishia njia. Kuna kipindi kuna nuksi na mabalabala yalikuwa yakimwandama akiwa anaenda kufanya shughuli anatoka kapa, lakini sasa hivi mambo yanakwenda vizuri. Na sasa ameenda kupiga deal. Anasema nilikuwa tu niko katika harakati za kuweza ku check check mazingira inakuwaje, labda kama kuna eneo naweza nikaenda kuvamia kesho yake. Lakini anasema siku ile ile aliona kuna kitu kinaeleweka, kwa sababu aliwaona wafanyabiashara ambao walikuwa kama wanapeana mizigo, na anasema huu mzigo unaonekana ulikuwa ni mzigo mkubwa, na akasema lazima wana kitu cha thamani. Na anasema ni mama ndiye alikuwa na huo mzigo. Anasema ni furushi kubwa ambapo mimi kwa kipindi hicho nilikuwa naona ni briefcase. Kwa naona ni briefcase, ni begi ambayo ilikuwa ni jeusi lakini ni kubwa. Utakumbuka tuliishia pale ambako wameingia kwenye treni na Christopher Chapchap ilimbidi aanzishe safari, japo yeye si msafiri, lakini akawa anaamini hili deal mimi nalifanya, sitapita vituo vingi, nitakuwa nimekwisha kukamilisha na nimekwisha kushuka. Lazima leo nipate kitu cha kubadilisha maisha yangu. Kwa hiyo akahakikisha yuko karibu karibu kabisa na yule mama ili mwisho wa siku aweze kupata zake mzigo. Sasa anasema namna gani naweza nikahakikisha kwamba napata ule mzigo, kwa mazingira yapi naweza nikapata ule mzigo na huyu mama asiweze kunishtukia. Na kwa sababu tayari huyu mama alishani unaona pale, kwa sababu katika mazungumzo nami nilikuwa nikizunguka zunguka pale kuhakikisha kwamba napata kusikia nini ambacho kinazungumzwa. Kwa hiyo katika hali ya kuhangaika hangaika, niko ndani ya pale niko ndani sasa ya treni katika kuhangaika hangaika, kama mama akanoti mimi nahangaika hangaika, lakini nilisema kwa mbinu zangu, ujanja wangu, na hakikisha mpaka mzigo na uchukua. Yaani leo lazima niuchukue mzigo. Hii ni dhamira ya ndani kabisa ambayo Christopher alikuwa nayo. Anasema haijalishi itapita vituo vingapi, lakini lazima nichukue mzigo, si bure kwa wale wafanyabiashara ambao nawajua, wafanyabiashara wakubwa. Humu ndani kukawa hamna kitu cha maana, lazima kuna kitu cha maana. Na kwa sababu mbinu zao nasifahamu, najua huwa wanawatumia watu waliochoka choka kuweza kuwapelekea mizigo ili wale watu wasionekane kama wamebeba vitu vya thamani. Kwa hiyo katika biashara zangu kweli nimekutana na bahati, kwa sababu kuna kipindi nilipiga piga dili nikaona zinaenda vizuri, nikajua ni tu ni ile njia ambayo yule mganga alinitengenezea. Hata leo pia hapa lazima niweze kupenya. Mengi tulizungumza jana, lakini nami nitapata nafasi ya kuweza kuendelea mbele zaidi nini kilichotokea. Lakini niseme ninao wahisani wangu ambao wananipa nafasi. Umetoka kulisikiliza tangazo zuri kutoka kanisa la Glory Church, kisima cha uponyaji, chini ya mtumishi wa Mungu Mtume Joseph Mbugua. Anakukaribisha sana mtumishi wa Mungu Mtume Joseph Mbugua katika ratiba za ibada katika kanisa la Glory Church, kisima cha uponyaji. Ni madhabahu ambayo wengi wanaofika pale humwona Mungu, hasa wanapokutana na mtumishi wa Mungu Mtume Joseph Mbugua. Ratiba iko hivi: siku ya Jumatano kuna ibada kuanzia saa 10 kamili, na hii ni ibada hii ni ya kinabii, ibada hii ni ya maombezi, ibada hii ni ya neno la Mungu na matendo makuu ya Mungu. Ni ibada kamili kabisa, ibada katikati ya wiki ambayo Mungu alidhihirisha kwa kupitia mtumishi wake Mtume Joseph Mbugua. Lakini pia anazidi kukaribisha mtumishi wa Mungu Mtume Joseph Mbugua katika ibada ya siku ya Jumatano. Ibada hii ni kubwa, ni saa 4 kamili asubuhi. Ni ibada ya kufunguliwa, ibada ya maombezi pamoja na neno la Mungu. Anasema ni ibada pia ya shuhuda, watu hushuhudia matendo makuu ya Mungu kwa kupitia madhabahu ya Glory Church, kisima cha uponyaji. Siku ya Jumapili ibada kubwa, ibada inaanza saa 4 kamili asubuhi. Ni ibada ya kinabii, maombezi, neno la Mungu na matendo makuu ya Mungu. Ibada hii mtumishi wa Mungu Mtume Joseph Mbugua anakukaribisha sana katika ibada hii ambayo ni kubwa, na Mungu hujidhihirisha katika madhabahu hii. Ibada hizi ni za watu wote, ni za dini zote. Unakaribishwa sana uweze kufunguliwa, uweze kuwekwa huru katika shida, katika mateso ambayo yanakusumbua. Unakaribishwa sana. Nikufahamishe wapi huduma hii inapatikana ya Glory Church, kisima cha uponyaji. Unapanda gari za Tabata Kimanga, unashuka Chama. Kanisa hili lipo Chama. Unapanda gari za Tabata Kimanga, shuka Chama. Lakini kikubwa zaidi, unahitaji ushauri, unahitaji maombezi na mambo mengine, unaweza kuwasiliana moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mtume Joseph Mbugua kwa kupitia namba 0766 777 100, 0766 777 100 na 0719 666 222. Mungu amesikia maombi yako, ondoa mikono shavuni, sio wakati wa kuhuzunika tena. Mtumishi wa Mungu Mtume Joseph Mbugua ambaye Mungu amekuwa akimtumia katika madhabahu ya Glory Church, kisima cha uponyaji, anakukaribisha. Huna sababu ya kuendelea kulia tena. Lakini pia nikukumbushe kwa habari ya The Amazon College Tanzania Limited ambayo inamiliki vyuo vya The Green International College, Western Training College pamoja na The Amazon College. Nafasi za kozi mbalimbali zinatolewa kwa wale waliohitimu darasa la 7, kidato cha 4 na kuendelea. Hotel Management, Secretarial Course, Tourism Management, Clearing and Forwarding, mapambo mbalimbali, video production, English course, usafi wa maofisini, kozi ya udereva. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuweza kufika moja kwa moja katika ofisi zao. The Green International College wanapatikana Magomeni, Kagera, wanatazamana na kituo cha mafuta cha Oilcom, na Western Training College wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lumumba, ndani ya jengo la CCM mkoa, ghorofa ya 8. The Amazon College wanapatikana kwenye matawi yafuatayo: Manzese Darajani, Buguruni Malapa, jirani kabisa na kituo cha daladala; Tegeta Kibaoni, Mbagala rangi tatu, Tabata Segerea, jirani kabisa na kituo cha daladala; Ukonga Banana, njia panda ya Segerea. Wasiliana nao kwa maelezo zaidi katika kozi ambazo zinatolewa The Amazon College Tanzania Limited. 0719 925 163, 0719 925 163 au 0758 285 589. Kumbuka, The Amazon College ni daraja la mafanikio yako. Wafikie upate maelekezo zaidi na uweze kutimiza ndoto zako za kielimu. Christopher anasema leo ndio leo na leo ndio siku ambayo naamini nitapata kitu cha thamani tangu nimeanza shughuli zangu za wizi. Anasema basi nizidi kutumia mbinu kuhakikisha nazidi kusogea mpaka karibu ya yule mama. Anasema nizidi kusogea pale, na kwa sababu kwenye siti ya yule mama alikuwa bado hajapatikana mtu mwingine akuweza kukaa, yani mahali ambapo alikuwa amekaa mtu mwingine alikuwa hajapatikana. Ni mama mmoja, ukimwona huwezi amini, na hata mimi pengine ningekutana naye katika mazingira ambayo sikuona ile tukio la mapokezano ya ule mzigo na wale watu ambao ile gari la mtu tajiri, nisingemfuata huyu mama. Kwa kipi? Kwa sababu inaonekana ni mtu choka tu, mtu mwenye hali ngumu tu, napanda zake labda treni, anaenda zake labda kwa familia yake. Lakini kwa sababu nimeona mapokezano yale, ndicho kitu ambacho kinanifanya niwe na spidi ya kumsogelea. Nilisogea mpaka pale, na huyu mama aliniambia vipi? Nilimwambia anatafuta tafuta siti hapa, sehemu ya kukaa, ngoja tu nikae hapa. Kweli katika harakati zangu za kuhangaika niliweza kufanikiwa na kupata siti ya pamoja na huyu mama. Pilika pilika zilikuwepo bado zipo kwenye treni pale, watu wanakaa na nini na nini, mambo kama hayo. Lakini mdogo mdogo safari ilianza. Kwa kipindi hicho watu tulikuwa tunaingia mule, ukataji wa Tiketi unafanyika umo umo, wengine wanazamia, yani hivyo. Na mara nyingi sana mimi nimekuwa mvamizi na naweza nikatoka eneo moja kwenda eneo jingine, nilikuwa silipi nauli. Nina mbinu ambazo nimekuwa nazifanya kama unavyomuelezea mwizi alivyo, na mimi unakuwa unaelewa katika mazingira ambayo anakuwa nayo. Basi treni ilianza kuondoka, usijui unajua anaenda wapi, sijui, ila mimi nitakapofanikiwa tu kupata mzigo, basi hapo mimi ndipo ambapo nitakaposhukia. Basi kujipendekeza pendekeza kwa huyu mama, nikamwambia safari ni ndefu, yani huku natabasamu vizuri kabisa, naongea vizuri. Akasema ni ndefu kweli. Nikamwambia unaenda wapi? Akaniambia mahali ambako anakwenda. Nikamwambia basi na mimi naenda huko huko. Sasa mazingira nikaanza kumtajia kule, mimi naenda sehemu fulani fulani fulani. Sasa kumbe unaenda huko? Bwana naenda huko. Bwana basi tukawa tunapiga stories hapa na pale, mambo ya usafiri na nini. Nikawa nasema yani ni ukiingia mnikuwa mwangalifu, kila abiria chunga mzigo wake, mambo kama hayo tukawa tunazungumza. Lakini nilisema huyu naamini tu ataenda parefu, watu wataanza kupitiwa na usingizi, hata huyu tu atapitiwa na usingizi. Ndio kama ambavyo nimesema, haijalishi ni kituo gani, ya ila mimi nitashuka pale ambapo nitakamilisha huo mzigo, hata kama ni mwisho wa safari. Nitakapotukamilisha mimi nitateremka. Tumeenda mdogo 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 mdogo, kama unavyojua treni hivyo, mdogo mdogo tunaenda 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 tunaenda. Basi yule mama nikaona kweli zoezi limeanza la kuanza kupitiwa na kausingizi. Basi mimi nikamwambia mama, naona unasinzia. Akaniambia nimechoka. Nikamwambia pumzika tu mama, mimi nipo hapa, wala hata usijali. Akasema ila kweli. Basi yule mama alipitwa na usingizi. Sikutaka kupoteza muda wowote katika leo zoezi. Haraka sana nivuta lile mzigo lake. Vuta lile mzigo lake sasa, kwa sababu vile tulikuwa tunaongea, tumeshaanza kuongea ongea hivyo tunacheka, na nikaamini hapa mtu kunishtukia ngumu sana. Nilibeba lile taratibu, nikaanza kutoka pale. Nikaanza kutoka pale, na target zangu mimi ni kuhama bewa. Yani ndicho ambacho kilikuwa kiko hapo, yani kutoka kuna jingine. Basi mipango, harakati, mikakati ambayo nilikuwa nimeiweka, kwa kweli niliona mafanikio yake. Niliona mafanikio yake kweli. Nilihama treni inaenda inaenda, inaweza kuna kituo ambacho kilikuwa ndo kinafuata mbele yake. Kasema hapa dili langu limekamilika, zoezi langu limefanikiwa. Lakini sasa unajua mazingira, huwezi kusema ucheki uchungulie, kwa sababu zigo lenyewe ni kana limefungwa vizuri, labda sio rahisi pia kuweza kufurungua pale watu wanaona. Nikasema bado nikishuka nitacheki, na najua hii lazima kutakuwa kuna kitu hapa. Basi kweli kituo kilichofuata kama kawaida treni milio yake ile, na mimi nilishuka pale. Baada hapo niliondoka, kwa sababu hivi ni vituo tu kama haviweki makao, yani haviweki muda mrefu, vina simama tu muda mfupi na kuondoka. Basi nikawa nimefanikiwa zoezi langu, nikamshukuru Mungu kwa sababu nimefanikiwa zoezi langu. Taratibu nikaenda kujibanza mahali. Nazungumza hivyo ni usiku, nikafika nikatafuta eneo ambalo naweza nikapata kamwanga kuweza kucheki kuna nini. Niliweza kusogea na kile kituo ambacho nimeshuka ni kituo ambacho nami nakifahamu tu vizuri sana, najua ruti nyingi, hata kuna madilidili mengi siku za nyuma nishai kufanya hicho kituo. Mambo ya kukwapua kwapua nishayafanya sana hilo eneo. Kwa hiyo mwenyeji. Ilifika nilipoona kwamba hapa naweza nikafanya zoezi langu la kufungua. Sasa nilipofungua, kwa sababu pia ufunguaji wake ulikuwa sio kawaida, nilikuwa gumu sana kufunguka, lakini nilifanikiwa. Nilipofungua, kitu ambacho nilikutana nacho ni rasta. Rasta, nikasema Rasta, kwa sababu rasta ndo zilikuwa kama zimefunikwa, yani rasta, yani kama kitu kimevalishwa rasta, kama mdori, yani nikahisi hivyo. Lakini kuangalia hivyo vizuri ilivyobitua hivi, ndio nikagundua kumbe sicho nilichokiwaza, kumbe sio kile ambacho nilikuwa nakiwaza kiko kwenye ule mzigo, kwenye ile begi, sicho nilichokiwaza. Nilijua ni pesa, nilijua ni deal, lakini kitu ambacho nilikutana nacho cha kwanza kabisa ni hizo rasta, kama mdori umesuka rasta, kwa sababu akili yangu haikuwaza mbali sana. Lakini nilivyobinua hivi, oh Mungu wangu, niliogopa sana. Ni kichwa kabisa cha mwanamke, na huyu ni mwanamke mkubwa, mtu mzima. Jamani, mtu aliyekatwa kichwa, ndo mule kwenye begi kulikuwa na hicho kichwa cha huyo mtu. Jamani, kuangalia vizuri, hiki ni kichwa. Sasa kuna damu zimekaukia humo. Kupiga kelele siwezi, ila tu niliona mwili wangu umepatwa na ganzi. Yani niliona mwili wangu umepatwa na ganzi, lakini kwenye ile begi niliona kuna ngozi ya mtu mweupe. Lakini kwa sababu sikuweza kutazama hivyo vitu kwa kusema kunyambua kitu kimoja kimoja kwa sababu ya kushtuka, lakini pia niliona sehemu za siri za mwanamke ambaye huyo mwanamke ni mtu mzima, lakini niliona kama vidole, lakini vidole kama vya mtoto, sidhani kama ni vya mtu mzima. Sikuweza kustahimili kuangalia vyote kwa sababu hiki kichwa cha huyu mwanamke kilichokatwa kiko na kiona, kipo, naona pua, masikio, mdomo. Niliogopa sana. Nilifunga lile begi haraka, nikasema nalitupa huko, lakini nikakumbuka ile sentensi ambayo yule mganga alinipa masharti: chochote nitakachoiba iwe popote pale, lazima nipeleke kile kitu nilichoiba. Na nimefanya hivyo mara nyingi. Nimekuwa nikiiba pesa, napeleka pesa, anatamka maneno, anafanyia madawa. Ndio masharti tuliyokubaliana. Niliambiwa nisifanye masuala ya mapenzi maporini, sehemu za vichakani. Mboga baadhi niliambiwa nisitumie. Hayo ni masharti ambayo niliambia haya usiyachukulie kawaida, ni makubwa sana. Kwa hiyo sikuweza kutupa ule mzigo. Nikiwa nipo katika hofu, katika hali ya kuchanganyikiwa, nilianza kutoka pale na lile zigo mdogo mdogo, nikiwa nawaza sana, kweli katika kuiba kwangu kote leo naiba maiti, nimeiba viungo vya mtu. Nilitamani kama nipae nifike kwa mganga yule haraka sana, lakini haikuwa rahisi kwa sababu tayari nilikuwa nimesha pita vituo kadhaa. Niliwaza nifanyaje, lakini nikasema mimi mwenyeji hapa, lazima nipambane, lazima nipambane nifike kule. Kweli nikiwa na lile zigo bado najiuliza maswali mengi, yaani kwamba niko nimebeba hili zigo, lakini kuna kichwa cha mtu ndani, kuna sehemu za siri za mtu za ndani ziko ndani, kuna ngozi, kuna vidole, kuna nywele pia, na nywele pia zilikuwepo, nywele ambazo zinaonekana nywele za binadamu hivi, inaonekana nywele kama hizi, lakini ni nywele ambazo kama zina hali fulani ya uwekundu wekundu fulani. Kweli safari yangu, malengo yangu kumfikia mganga wangu yaliweza kutimia. Nilifika nimechoka sana, nimechoka sana na lile zigo. Aliniambia mbona umechoka? Aliponiona nikaambia nimechoka. Nimechoka kwa sababu nimekutana na kitu cha ajabu sana katika mihangaiko yangu ya kazi.
Aliniambia ni nini? Nilimwambia kipo kwenye mzigo hicho kitu cha ajabu, hebu nione. Na kwa sababu ilikuwa ni siku nyingine, ilikuwa tu ni mwanga tu upo mpaka anafika pale. Aliweza kufungua. Alipoona alishtuka sana. Aliniambia lini tukio limetokea? Nikamwambia ni tangu limetokea sijapita popote. Moja kwa moja imekuwa tu ni safari ya kuja huku. Nimeogopa sana. Na mganga alionekana kushtuka sana. Akasema ni nini hiki? Ni nini hiki umekutana nacho? Huu ni mkosi. Hii ni nuksi. Hili ni balaa. Balaa kubwa la kuhatarisha uhai wako. Alizidi kunichanganya sana, nikamwambia sasa nafanyaje, na ndio maana sijapita popote, moja kwa moja nimekimbilia kwako kwa sababu najua wewe ndio utanisaidia. Niambie ni kitu gani hiki? Mganga alisema hii ni maiti ya mtu. Unaona huyu mwanamke? Alishika zile rasta. Akasema huyu ni mwanamke ameuawa. Na hiki ni kichwa. Na hii ilikuwa inaenda kufanya kazi. Inakufanya kazi na kuna mahali hizi sadaka zinapelekwa. Akaniambia umeona hii ngozi? Hii ngozi ni ya ndugu zetu albino, umepata nuksi. Nilizidi kuogopa sana. Vyote vilivyo mule ndani nikuta na kucha. Na kucha hizi kucha zipo. Na hizi kucha zilikuwa tatu. Yaani ni kucha zilizonyofolewa mahali. Zimenyofolewa. Yaani kucha za binadamu, lakini ni kama mtu yani ameenda amenyofoa pap kucha. Yani niliogopa sana na maneno ambayo huyu mtu mganga alikuwa akiniambia. Akaniambia madamu umekuja. Madamu umekuja nami nitapambana kuhakikisha kwamba hakuna lolote litakalo kupata. Alichukua vile vitu akavirudishia. Nikamwambia na hivi vitu tunafanya nini? Akaniambia mpaka tutakapokamilisha zoezi hivi vitu tutavitupa. Sasa hivi vitakaa ndani. Nikamwambia nini ambacho natakiwa kufanya? Aliniambia kikubwa zaidi, ili nuksi zisikupate lazima tuende makaburini usiku wa leo. Tusipoteze muda, tukafanye dawa. Nilimwambia asante. Asante sana, asante kwa kunisaidia. Akaniambia wala usihofu. Madamu umekuja, yani ungechelewa hali yako ingekuwa mbaya sana. Nikamwambia na ndio maana nimekuja. Akasema cha msingi tu ukubali masharti. Nitakachosema ndicho ambacho natakiwa kufanya. Kikiuka hapo sasa mimi nitakuwa sina namna nyingine ya kukusaidia. Hapo sijui nitakuwa nakusaidiaje. Basi nilipata chakula pale kwa huyu mganga. Lakini alizidi kuniambia nisihofu. Nikazidi kumuuliza, ni dawa gani hizo watu wanaenda kufanya? Kwa sababu huo mzigo ni watu ambao najua ni watu ambao wanafanya biashara na ni watu wenye mafanikio tu ambao niliona wakipeana huo mzigo. Akaniambia dunia hii unaona hivi, unaona watu wanatembea, unaona watu wana mafanikio, unaona watu wana pesa, kila mmoja ana siri yake. Ana siri yake. Kama wewe ambavyo wanakuona wewe unafanya shughuli zako, wanakuona watu wewe ni kijana ambaye unajishughulisha lakini ni mwizi. Unaona, na wewe unafanya madawa ili usionekane, unafanya madawa ili usidhurike, lakini nani anajua wewe unafanya hayo? Si wanakuona tu unavaa vizuri, unapendeza. Si unaona watu jinsi ambavyo hawajui mambo yako unayoyafanya. Ndivyo ambavyo sio rahisi kujua watu wengine wanayoyafanya. Ila dunia hii ni dunia ya uasi. Watu wengi wanafanya uasi. Kwa hiyo hapo hizi ni zana ambazo zinaenda kutumika. Zinaenda kutumika, na haya ni masadaka. Masadaka sasa unaweza kukuta Ni maelekezo ya mganga wake kwamba ili labda ufanikiwe kushusha mzigo mkubwa, lete kichwa cha mwanamke, lete ngozi, lete kucha, yapo haya. Kwa hiyo nikaendelea kumuuliza maswali hayo, mambo yapoje, na je hivi vitu wanavipataje? Akasema unauliza wanavipataje, utajua tu, utajua hivyo vitu wanavipataje. Nikamwambia je, na wewe unafanya vitu kama hivi? Alicheka sana, alisema nimekwambia uasi unafanyika. Kama mtu anataka, kwa nini asipewe? Anapewa. Ndivyo alivyoniambia. Akaniambia wewe tatizo muoga sana wewe muoga. Hivi vitu havihitaji watu waoga, kwa sababu pia vina masharti magumu sana, magumu sana. Nikamwambia kama yapi? Akasema ni magumu magumu, na wengi ushindwa baadaye, ushindwa baadaye. Sasa unaposhindwa, ina maana hapo ndo mengi katika safari yako yanakuwa yanabadilishwa, yanabadilishwa. Nikamwambia una maana gani? Akasema kwa mfano hata wewe, kwa mfano tumekubaliana, kwa mfano kama vile ambavyo nilikwambia ukifanikiwa zoezi lolote ulete, ina maana kama tunakiukana, kama unavunja maagano, lazima jambo lolote likupate baya baya. Nikamwambia baya, akaniambia kifo cha ghafla, so ukafa. Unaweza ukapotelewa vyote ulivyokuwa navyo, ukateseka na baadaye ukafa. Nikamwambia ni nani anafanya hayo? Akasema wewe tulia, tufanye hili zoezi kwanza tumalize, kwa sababu nilizidi kumdadisi. Haya ni mambo ambayo kwangu mimi sijawahi kuyafanya, siyafahamu, husikia lakini siyafahamu. Na nikamuuliza, watu wanaua watu mpaka wanachukua sehemu zao za siri? Akasema wasi, watu hufanya wasi. Ndio sendesi alikuwa anazungumza. Akananiambia bado wewe hujajua. Kinachowasumbua watu ni tamaa. Ndivyo alivyoniambia mganga, ni tamaa. Hata wewe kinachokusumbua ni tamaa. Akanigeuka tena akaniambia kinachonisumbua ni tamaa, na hizi ndizo zinazo kuhakikisha upambane upate vile visivyokuwa vya kwako. Kama ulivyo wewe hapo, ndivyo ambavyo na wenzako wengine wengi wako hivyo. Tamaa, tamaa. Mwanadamu anapenda tamaa, na kwa sababu anapenda tamaa, mimi nipo kwa ajili ya kuwatimizia tamaa zao, kuwatimizia tamaa zao. Sasa nikamwambia kama watu mnafanya kazi kwa kushirikiana, iwaje mtu akikosea apewe adhabu ya kifo, adhabu ya kuteswa? Kwa nini? Na wakati mnafanya kazi pamoja? Akasema hayo ndio masharti yetu sisi, hizo ndio kanuni zetu. Makubaliano yanapovunjwa, basi huwezi wewe kuendelea kusurvive. Lazima na wewe uweze kupata janga, uondoke, ustahili kuwepo. Akaniambia kwa nini sinaje na kueleza haya, si kwa nini nakueleza haya. Na nikamwambia swali la mwisho tu, mimi endapo nisingekuja kifo changu kingekuwaje labda pengine baada ya kukiuka masharti? Akaniambia ungeteseka sana, ungeteseka sana. Unakumbuka maagano tulioweka? Basi yale maagano yangekufuata popote ulipo, yangeendelea kukukumbusha. Lakini pia unauliza kifo gani? Ungekufa kifo cha ajabu ambacho lazima kingeacha watu midomo wazi. Nikamwambia kifo gani? Kifo gani hicho? Akasema lazima ndugu zako wangejiuliza na watu wako wa karibu wangejiuliza. Nikamwambia ningeumwa sana au ningekufa ghafla? Angesema vyote viwili, kimoja lazima kingetokea, kifo cha ghafla papa, ungewacha watu wanaokuzunguka wanashangaa, lakini pengine ungeteseka sana.
Lakini yote juu ya yote nilishinda pale. Tuliongea mengi, lakini kikubwa ni kukamilisha dawa zangu hizi ambazo sasa huyu mganga ananiambia kwamba hilo zoezi tutalifanya usiku wa siku ile. Kweli nakumbuka usiku ulikuwa ni usiku wa saa 7. Safari ilianza. Nipo tu na akaniambia kwamba leo tena hali ya hewa ni nzuri. Kulikuwa na mbaramwezi, kuna hali fulani ya mwanga, ni usiku lakini kuna hali fulani ya mbaramwezi nzuri kabisa, yaani ni usiku mzuri sana. Tulianza safari na makaburi ambayo ndio yeye anasema waga anafanya dawa. Niliweza kwenda. Sasa kutokana na ile hali ya mbaramwezi, ni vitu ambavyo yani ni usiku lakini kuna hali ya kuweza kuona. Na mimi ninavyosema hivyo, watu usiku wakati mwingine unaona hali kama hiyo, hali ya mbaramwezi fulani ambayo inakufanya ni usiku lakini kuona si kama mchana, si kama hivi ambavyo mwanga uwepo, lakini ni usiku ule ambao si giza totoro. Labda naweza nikaeleweka kwa kusema hivyo. Tulifika pale na mganga akaniambia kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba tunakamilisha ile zoezi, na akasema ni rahisi sana. Kila nitakachokuambia ni ahidi kwamba hautakiuka, kwa sababu endapo ukikataa hapa, basi mimi na wewe tunakufa hapa hapa. Kwa hiyo ni ahidi. Mimi nilimwambia tumefanya kazi nyingi sana na sina sababu kuwa na mashaka na wewe, niko tayari kufanya lolote lile utakaloniambia. Akaniambia vizuri. Akaniambia sasa tulia, nitakavyoanza kukupa maelekezo bila kupoteza wakati utafanya. Nikamwambia ndio. Hali ile mbalamwezi kule makaburini, alianza kuzunguka mganga kwenye kaburi, lakini ile kaburi inaonekana halina muda mrefu, yani halina siku nyingi, kwa sababu hata nikiangalia mazingira, unajua kaburi jipya jipya unalijua, lakini kaburi ni kama jipya jipya. Alianza kuzunguka, alizunguka akimwaga dawa, alizunguka akimwaga dawa, alizunguka muda mrefu sana. Baada ya hapo akaniambia fumba macho, usifumbue macho mpaka atakapokuambia. Nilihisi kama ana fimbo mkononi anachapa kwenye udongo, lakini nilisikia michapo mitatu, pap pap pap, kwa sababu nilikuwa nimefumba macho, nilisikia tu michapo ya hiyo fimbo kwenye udongo. Akaniambia fumbua macho. Sasa nilipofumbua macho, kwa sababu ya ile hali ya usiku, nimefumbua hivi kwa sababu na ile mbaramwezi pia, kama ambavyo nasema siku ile kulikuwa na hali ya kuweza kuona, niliona kuna mtu amelazwa juu ya kaburi, lakini huyu mtu alikuwa na sanda. Yule mganga akasema hii ni maiti, hii ni maiti. Sasa bila kupoteza wakati, naomba uvue nguo zako zote. Ndo amri aliyokuwa amenipa. Nikamwambia kwa sababu ipi? Aliniambia unakumbuka umeniambiaje? Unajua tupo mahali gani? Unataka tufie wote hapa? Fanya haraka kwa kunikaripia. Haraka haraka nikaanza kutoa nguo zote. Toa nguo zote. Nilitoa nguo zote, nikabaki uchi. Uchi. Kabaki uchi. Akaniambia vizuri. Akasema sasa unachotakiwa kufanya ni kuingilia hii maiti. Nikamwambia inawezekanaje? Inawezekanaje mimi niingilie maiti? Huyu si mwanamke aliyekufa. Mimi nawezaje kulala na maiti? Akaniambia tupo tunabishana au ni kutekeleza hili zoezi? Unajua tunatakiwa tukae hapa muda gani? Nilimwambia mimi siwezi kulala na maiti. Siwezi kabisa kulala na maiti. Akaniambia utalala nayo. Utake usitake utalala. Nikamwambia nawezaje kulala na maiti? Nawezaje kulala na hiyo maiti, mimi nalala nayo vipi? Ndivyo nilivyomuuliza. Alikuwa na panga. Alikata kamba kwenye ile maiti. Ile maiti haisi ilikuwa na kamba. Lakini pia Haikuweza kuzikwa na jeneza. Nilikuwa naogopa sana. Nimewahi kukutana na mambo mengi katika safari yangu ya wizi, ila hili liliniogopesha sana. Maiti. Yaani kule mimi nilikutana na maiti kwenye ile begi. Nimekimbia ili nije nipate msaada huku. Tena huyu sio sasa kukutana nayo kama vile sasa ananiambia nilale na maiti. Alikata hivi kamba na kukata ile sanda. Unajua maiti inanuka. Maiti inanuka. Aliniambia tusipoteze muda. Nikamwambia jamani, kwa nini unanifanyia hivi? Mbona sisi ni watu ambao tumefanya kazi muda mrefu. Kweli kweli unanifanyia hivi, mimi nilale na maiti, maiti inanuka hivi? Aliniambia sina muda wa kupoteza, naomba iguse hii maiti. Nikamwambia nigusishe, akasema uingilie. Nikamwambia uwezo wa kuingilia unatoa wapi? Akasema ndicho kitu ambacho nahitaji. Ufanye kitendo cha kuingilia. Inahitaji sana haya maji yako yaingie. Maji ya hii maiti yaingie katika sehemu zako za siri. Yaani sikuamini kama huyo mtu ananifanyia hivyo. Ni amri, na akaniambia ukichelewa tunakufa hapa hapa. Hapa hapa tunakufa, na mimi siko tayari. Kumbuka umeniahidi. Sikuweza kuamini kama leo katika maisha yangu leo hii mimi naingilia maiti. Aliniambia sogea, alinisukuma, sogea. Inyanyue hiyo maiti, inyanyue, yani umeona kitendo kile cha kunyanyua ile miguu. Jamani, ni maiti. Na naona ime ngozi ile, yani ina maji maji. Mimi sijai kuona maiti ikiwa hivyo. Sijai kuona, lakini kuna maji maji. Ndio maana nasema katika kukaa kwamba hii maiti haijazikwa siku nyingi, lakini ipo katika hali ya kuoza kwa sababu ilikuwa inanuka sana. Na hata ile sanda ilikuwa katika hali ya ubichi sana. Huyo ni ndugu yetu Christopher anatufahamisha haya. Msikilizaji, huyu ni Mtanzania mwenzetu na haya ndo ameyapitia. Mimi naweza nikaa nayaeleza, pengine si kama vile ambavyo Christopher anazungumza, kama ambavyo anasema kuna story nyingi, lakini kuna story ambazo zingine si za kawaida kama hizi, si za kawaida, si maisha ya mfumo wa kawaida kama nyingine ambazo tunaweza tukasimulia kama ya Pasco iliyopita, nyingine zilizopita za maisha tu ya kawaida. Lakini inaweza kufika issue kama hizi, yeye mwenyewe ndo anakuwa eneo la tukio, unajua, naamini unakuwa unanielewa. Basi nami niseme tu asante kwa leo, asante pia kwa wahisani wangu ambao wameweza kunipa nafasi. Asante kwa Glory Church, kisima cha uponyaji, chini ya mtumishi wa Mungu Mtume Joseph Mbugua, ambaye anazidi kukaribisha katika ibada za huduma ya Glory Church, kisima cha uponyaji. Glory Church, kisima cha uponyaji, wanapatikana Tabata, panda gari za Tabata Kimanga, shuka Chama. Nikutajie namba zao kwa ajili ya maombezi na ushauri zaidi: 0766 777 100 au 0719666222. Kumbuka mtumishi wa Mungu Mtume Joseph Mbugua anakukaribisha na kuambia Mungu amesikia maombi yako. Hasa ondoa mkono shavuni, sio wakati wa kuhuzunika tena. Karibu Glory Church, kisima cha uponyaji, na utakutana na baraka zako, utakutana na muujiza wako, utakutana na baraka zako. Basi tupate nafasi ya kuweza kuwasikia wahisani wetu, alafu sisi tutarejea hapa katika uchambuzi wa magazeti, lakini pia tutapata kuwasikia The Amazon College Tanzania Limited ambao pia wameweza kunipa nafasi. Kumbuka wana vyuo vya The Green International College, Western Training College pamoja na The Amazon College. Asante kwa leo katika Alama za Nyakati.